Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujumuika nasi katika kutengeneza hii historia. Kama mnavyofahamu, industry ya comedy imekuwa kubwa sana. Nadhani kila mmoja wetu anafuatilia sana comedy, wamekuwa wanatufurahisha sana na wanatuongezea siku. Kwa hiyo tukasema tuanzishe tuzo walau na sisi kuthamini kwa kile ambacho wamekuwa wanakifanya. Na hizi tuzo zinafanyika kwa mara ya kwanza, sio Tanzania tu, Afrika nzima. Kwa hiyo hata nchi zingine zitakuwa zimetuiga sisi. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa kufurahia na kwa kufurahishwa na uwepo wa Mheshimiwa Rais leo, tukasema kuanzia leo tutaita makomediani wote kuhakikisha tunamsapoti rais, na tutaenda kama Cheka na Samia. Kwa hiyo mama, anachokuahidi ulipo tupo, yaani tunaanzia Tanga na tutaendelea mpaka siku tunaenda kukuombea kura, ambacho tunajua kabisa halina mjadala ile, umeshapita. Lakini kiukweli safari ilikuwa ndefu kidogo, sitaki niongee sana, lakini nakumbuka wakati tunaanza maandalizi nilimfuata Mheshimiwa Naibu Waziri, nikamwambia bwana, mimi na mchongo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Kwa hiyo kama kuna washikaji zangu mlikuwa nawaambia kuna mchongo na usikilizia, mchongo wenyewe ndio huu. Na Mheshimiwa Naibu Waziri nikawa namfuata namuuliza, bwana, sasa maombi ya mgeni rasmi vipi? Namsumbua sumbua. Sasa siku moja tunatoka kuangalia mpira wa Simba na Yanga, tuko kwenye gari, naingia kwenye mtandao naona kibarua kimetoka nasema mabadiliko baraza la mawaziri. Nikashtuka kidogo, nikamwambia mkubwa, kuna mabadiliko. Sasa nikawa naangalia, napitia yale majina. Sasa unajua sisi tumemzoea kama mwana FA. Sasa ile jina la Hamisi Mwinjuma nalipita pale, silioni. Nikamwangalia tena kama ndugu yangu, na dereva wake kakaa attention, anasubiria nitatoa jibu gani, Hamisi yupo hayupo? Maana ameshaka kabisa kama requestini Uber. Sasa nikasema lakini inawezekana, nilipocheki nikaona lipo, lakini bado nikasema hata wangempeleka Wizara ya Kilimo, mimi ukumbi nishalipa, na yeye ndo kazi yake kunisemea semea Mheshimiwa Rais aweze kuja. Sasa nikasema hapa mchongo hauwezi kufa. Kama wakimpeleka Wizara ya Kilimo, na kuja na tuzo za wakulima na nakuja na hashtag hii si Cheka na Samia, kule ningepiga mahindi ya Samia. Na nikaona haitoshi, wangempeleka Wizara ya Uvuvi, ningekuja na tuzo za wavuvi, samaki wa Samia. Uzuri wa jina la Samia linaingia popote, au nyie hamjashukia? Na ndio maana sasa hivi bondi za Samia zishauzwa kwa bilioni 300. Popote unapoliweka jina la Samia linakubali. Ipo siku karibia na uchaguzi mtasikia tu bavicha wa Samia. Kwa hiyo mimi kiukweli nachoweza kusema, sema watu wasizidishe sasa. Inategemea, tuachiwe sisi wasanii ndo tulitumie ile Samia Samia. Maana anaweza akatokea mfanyabiashara kafunga makontena yake China kwa kaandika kontena la Samia lipa kodi. Alafu nikakuta watu wengine wa marathon kama wamejipanga eti kimbia na Samia. Jamani, mnataka mkimbie naye wapi? Haya ndio mmekimbia naye tu. Huku nyuma fomu kachukua Profesa Janabi.
Maanake tutafanya diet nchi nzima. Kama mnabisha, nimemwona dadangu pale, Mrs. Dr. Janabi Sofia. Dadangu Sofia, naomba usimame kidogo. Umeona shughuli? Yaani kuna siku ananiambia mdogo wangu njoo nyumbani, nikamwambia nani aje kunywa juisi ya Morobela? Kuna watu hawawezi kuwa marais. Mimi nawaambieni ukweli. Tutapita Coco Beach pale, mishikaki tushazoea, tunapaki magari yetu, unashangaa inakuja mishikaki ya mchicha. Asanteni.
Deo Gratias, Clayton Msosa, Nalimi Joseph.
Na hii ya Asma Nkesa, Best Female Comedian of the Year.
Habarini za jioni, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Jennifer Bashungwa, nipo na
Anaitwa Joseph Kusaga. Siku ya leo kwangu mimi ni siku ya furaha, lakini ningeomba vile vile kuwapa maua yao vijana wawili ambao wakati wanakuja na kuzungumza kufungua TV ya comedy, kila mtu alikuwa anashangaa kama inaweza kuwezekana. Cheka tu leo na mwenzako, naomba mkiwapigia makofi makubwa sana. Niwashukuru sana Azam TV kwa kubali wazo la kubeba channel, na ninaamini wazi kabisa kwa vision na mambo ambayo yamepangwa itakuwa channel namba 1 kwa Tanzania. Na vile vile kushukuru kwamba Tanzania bado inaendelea kuwa the capital city of entertainment kwa Afrika. Muziki tumeweza, comedy inakuja, mashamba yanakuja, sports zinakuja.
Na tuko hapa kwa lengo moja tu, kumtaja mshindi wa Best Comedy Special of the Year. Na mshindi ni Jolly Master.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.